Hamjambo wakati huu. Shalom. Baba wetu apewe sifa. Mimi si mengi nataka kuongea, ila nataka kumjulia hali ya afya zetu. Sasa sio masomo ya huku na huko, ni afya ya mwanadamu, afya ya mwanadamu. Na ni jambo moja nitazungumzia, na ni vizuri tuweke maanani, sababu wakati tulikuwa tukipata masomo kutoka Yerusalemu, na nafasi ya mafunzo ya upande wa afya ya mwili, Health Department, na tulifunzwa mambo mengi. Kama tungeweza tuliweka maanani mambo hayo, hatungekuwa tunaugua magonjwa ambayo tunaugua sasa. Unaona saratani ni nyingi mno, ugonjwa wa saratani na hata pressure na kisukari. Ni kwa nini? Ni kwa vile tunatumia chakula ambacho hasifai kwa mwili wetu. Sasa nataka tutumie kitu kimoja kinaitwa chumvi. Najua chumvi? Wewe unajua chumvi gani? Wamama ndio wanapika. Wewe unajua chumvi gani? Dada, ile ya table salt, hii ya mezani, sio mimi naongea hiyo. Hiyo ni poison ndani ya miili yetu, sababu inasaidia mwili sehemu mbili tu, pengine goita na pengine ile ingine kuweka nguvu mifupa. Lakini ile chumvi nataka tuongee kuihusu, ina mambo 94 ambayo inasaidia mwili wa mwanadamu. Ha? Na kwa lugha ya hapa kwetu inaitwa chumvi ng'ombe. Ha? Ukienda dukani kununua kule KFA na wapi, na sio ile imepitia kwa mashini tafadhali, ama imeundwa na mwanadamu. Hii ni Yahweh alifanya nini? Aliitengeneza iwe ikiliwa na wanadamu. Kwa ni masaa machache ningemsomea maandiko ambayo wakati wa kale dhabihu zote zilitumia hiyo chumvi. Hakuna dhabihu haikutumia chumvi. Na wakati wetu tunaambiwa tuwe chumvi ya dunia. Ni chumvi gani? Sababu hiyo chumvi ina manufaa kwa mwili wa mwanadamu. Ndugu, unaweza kuniandikia jina hilo hapo? Kwa hiyo lugha nyingine vile inaitwa. Uandike hapo kwa bao ndio watu wote waweze kuelewa. Ukienda kununua unanunua hiyo chumvi, lakini ukienda kununua hiyo chumvi ya mawe, chumvi ya natural salt, yaani inatoka kwenye milima, sio inatoka bahari. Ile ya baharini imechafuliwa. Usije ukasema hiyo ndio inahitajika kwa mwili gani wako. Juzi nililete hiyo chumvi hapa na wengi wamepata mfano wake, na pengine wengine wameitumia hawakufahamu ni chumvi gani wametumia. Wewe unataka ile inaletea wewe mambo mawili kwa mwili yako, inasaidia viungo viwili, ama unataka ile inasaidia viungo 94, 94 element, hiyo chumvi. Kwa hivyo sijui kidogo tukirudi saa 8 huyu atalete mfano. Huyu mwanajeshi alisema ni KDF, atalete hiyo chumvi kidogo tuone, na ili ukienda nyumbani mwenu uweze kutumia chumvi gani. Ukitumia mara moja utatumia hii ingine, hii ingine utaitupa.
Hata kwangu nyumbani walikuwa wanatumia, sijui dosha hapo, walikuwa wanatumia hiyo chumvi ya zamani, lakini sasa haitumiki kwangu. Pengine hiyo chumvi niwe nisijanunua, ndio watumie hii shingo upande. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kuwaambia. Asanteni.
Thank you. Unasikiza? Afya yako ndio utajiri wako. Your health is your wealth. Kwa hivyo